Good afternoon. Now, residents of Kiandutura area in Rongai sub-county, Nakuru, yesterday barricaded roads the entire day, blocking trailers that ply the route as they demonstrated against poor roads. The residents claimed that timber manufacturing companies plying the Salgaa-Esageri route deep into the forest where they source timber have not been repairing the roads. They said that whenever it rains, the roads become too muddy and they are normally unable to ferry farm produce to the market during the dry season. According to an official from Comply Timber Industries, Simon Waweru, the company has been maintaining the roads in the areas and such cases only occur during the dry season when there is a lot of dust.
Ndio hiyo.
Ĩkangai tuohorane.
Tumeamua tugome kwa barabara, tugomee barabara hii gari zenye zinapita hapa za Timsel na za Coplay, kwa sababu gari hii inakuja imeharibu barabara hii yote kutoka msituni mpaka Rongai, Salgaa, tuseme Salgaa imeharibika. Hasa hata wakati inanyesha tu kamvua kadogo inafanya tu accident, hata duzi yote inafanya accident. Na sasa shida hiyo, shida ingine ni kuhusu miili yetu. Hasa hapa hoteli hakuna kwa sababu ya vumbi. Nyumbani maji ukiweka inafunikwa tu na vumbi. Hasa hata unaogopa hata kupea mtu, hata ukiniomba maji kwangu siwezi kukupea.
Wakati kuna vumbi kama wakati huu, hii barabara haipitiki. Wakati wa matope kwenda huko senta ya Rongai, kama kuna mgonjwa au kuna shida, tuna shida sana ya barabara hii. Kwa hivyo wakati tuliamua siku ya leo asubuhi tuliamuka, wakati tulionelea hizi magari zinakuja kubeba miti msitu ulio karibu na sisi, tukaamua tufunge ili waweze kuja watutengenezee hii barabara. Kwa hivyo tunataka hii barabara imwagwe murram na itengenezwe.